Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Bodi ya uzalishaji wa maziwa nchini imeandaa hafla za mafunzo kwa wafugaji katika kaunti ya Nyamira kama njia moja ya kuimarisha ubora na viwango vya uzalishaji wa maziwa katika kaunti hiyo. Hafla hizo zimeendelea kwa siku mbili, leo ikiwa ni zamu ya wakulima kutoka kaunti ndogo ya Nyamira Kaskazini. Wakulima wanafunzwa mbinu za kisasa za ufugaji ili kuboresha mapato yao. Hata hivyo, baadhi ya wakulima hao wamelalamikia ukosefu wa huduma za maafisa wa kilimo nyanjani, wakiitaka serikali ya kaunti ya Nyamira kuangazia huduma hizo muhimu.
Tumeelimishwa zaidi kuhusu jinsi ya ufugaji wa ng'ombe. Tumeelimishwa vile tunaweza kuongeza mapato yetu ya maziwa kwa ng'ombe, na pia tumefunzwa jinsi tunaweza kukuza hawa ng'ombe wetu vizuri ili waweze kutupatia mapato mazuri.
Kitu cha kwanza ambao mimi nimeshangaa ni kwamba kuna wale maafisa wetu wa county ambao wameajiriwa hapa wanachukua taxpayers yetu. Leo nimeona wengine kama wageni. Hata ndio wanang'ang'ania kutufundisha hapo na hawataki kuja kwa vile chukua tufundishe. Leo mambo kidogo kidogo wanachukua dakika 5, dakika 10 peke yake kwa sababu watu ni kwa kuweza kufundisha.
Our key concern on these trainings is to increase milk production in our county with an aim of bringing a creamery to the county government of Nyamira, whereby farmers will not get losses delivering milk to the far end of our KCC creamery in Sotik. The county government has agreed to partner with the farmers. Once the farmers are together as cooperatives, the county government is going to chip in in supporting them.